Tunayo miaka 44 na kazi kubwa sisi jumuiya ya wazazi nchi nzima ni kufanya usafi wa vituo vya afya, wa ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba tunapanda miti kwenye hiyo maeneo. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya kijani. Lakini sambamba na hayo tumepanda miti shule ya Engaruka Primary School, tumepanda pia miti eneo la zahanati ya Engaruka, tumepanda miti zaidi ya 200 leo nikiwa nashirikiana na kamati yangu ya utekelezaji ya mkoa. Tumekuja watu wawili kutoka mkoani, kutoka kamati ya utekelezaji ya mkoa, lakini pia na wenzangu wameenda wilaya zingine. Lakini baada ya kufika hapa nimekutana na changamoto kubwa zinazosumbua wananchi, hususani sehemu ya wafugaji. Nimekuta shule haina umeme na kile kituo cha afya hakina umeme. Umeme wanaotumia walipewa na Ngorongoro sola, lakini serikali yetu ya awamu ya 5 imejitahidi, imepeleka umeme mpaka karibu na ofisi, karibu na hiyo dispensary na hiyo shule. Lakini nimewachia maagizo mkurugenzi na afisa mtendaji wakishirikiana na mwenyekiti wa wilaya ya Monduli kuhakikisha umeme unafika pale hospitalini. Wameniahidi kabisa kwamba wataanza zoezi hilo kuanzia Jumatatu. Na changamoto nyingine nimekuta hapa shuleni ni wanafunzi wanatembea kilomita nyingi sana kutoka nyumbani kuja shuleni. Inawafanya watoto kufeli mtihani wa darasa la 7. Lakini nimemwagiza mwenyekiti wa wilaya hii ya Monduli, kipindi wanapofanya mitihani basi wafanye mpango wabadilishe darasa moja wawaweke kwa muda kwa kipindi kile cha kufanya mitihani. Wanafunzi hapa wanapenda sana kusoma na nimeona kabisa, nimeangalia matokeo kakuta wengi wamefaulu. Wamefaulu wote, lakini bado wanalia na hizo kilomita wanazotembea kuanzia asubuhi. Asubuhi wanakuja kilomita 30 na jioni wanarudi kilomita 30. Wanarudi nyumbani wakiwa wamechoka sana. Na changamoto nyingine nimekuta hapa ni hospitali haina dawa kabisa. Wamesema hamna dawa kabisa, lakini tulivyochunguza tulikuta dawa zipo, lakini ni kidogo sana, hazitoshi. Wagonjwa kama wa pressure na sukari wanapewa dawa zingine, wanaenda kununua dawa maduka ya dawa, hizo dawa hawajui kama ni zenyewe. Kwa hiyo hilo nitaongea na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Dr. Mollel, nikimpigia simu atapokea simu yangu kwa sababu ni jembe la kazi, na nitamueleza vizuri jinsi atakavyoweza kuleta dawa hapa hospitali hii. Ukiangalia hiyo hospitali iko mbali sana. Iko mbali sana na barabara ya lami inayotoka Ngorongoro kwenda Arusha. Kutoka pale lami mpaka hapa ni kilomita 50, lakini barabara bado haijakaa vizuri. Changamoto nyingine ni ambulance. Hawana ambulance. Kwa hiyo hilo nitaongea na mheshimiwa mbunge na nimemuomba pia mwenyekiti wa CCM wilaya aongee na mkurugenzi, sababu kuna wilaya zingine kama Monduli mjini wanazo ambulance 4. Nimemuomba ajaribu kuleta moja hapa ikae hapo ili wananchi waone kwamba kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi.
Tunashughulika kusherekea miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa maana ya kata hii ya Engaruka, yako baadhi ya mambo ambayo Chama cha Mapinduzi tunafanya. Kwa maana ya leo tunaotesha miti karibu kila mahali ndani ya wilaya, ndani ya kata hii. Kwa asubuhi hii, tangu asubuhi tumekuwa tukiotesha miti, tukipanda miti shule ya msingi ya Engaruka Juu, na baada ya hapo tena shule hospitali zahanati ya Engaruka pia. Lakini vile vile tumepata mkutano wa kuweza kukaa na wananchi wetu na kusikiliza pia kero zao kama chama ambacho kimeunda serikali na kinasimamia serikali iweze kutekeleza ilani ya CCM katika wilaya yetu hii ya Monduli. Tukakutana na changamoto mbalimbali. Ikiwepo pia kulikuwa kwa sababu kata hii ya Engaruka ni kata ambayo iko jirani sana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo wamekuwa wanyama wakali sana ambayo wanashuka kutoka hifadhi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, wanashuka Engaruka, wamekuwa wakila wanyama, mifugo wanaofugwa nyumbani. Lakini baada ya hapo wananchi wetu kutoa malalamiko hayo, tuliwasiliana na msaidizi ama hifadhi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwamba tusaidiane katika hilo. Wakanieleza vizuri tu, wakaeleza kwamba kuna fomu ambazo wananchi wanatakiwa wajaze Fomu hizo mzazi au mtu, mnyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe anapokamatwa na fisi au na mbwa mwitu au na mnyama mwingine yeyote mkali, anapomkamata anatakiwa aende ofisi ya kijiji atoe taarifa. Maofisa wa pori lile la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wanakuja, wanathibitisha na daktari anathibitisha. Baada ya hapo wanafanya mchakato wa kuweza kumsaidia mwananchi yule kupewa kifuta machozi kwa ajili ya mnyama wake aliyekamatwa au aliyeliwa na mnyama yule wa porini.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.